Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia kwa robo hii ya 4 ya mwaka 2025. Juma hili tunaangazia somo la 12 linalosema Mungu ni mwaminifu. Leo ni Disemba 16, mada ikisema mipaka iliyo bayana. Hii ni siku ya Jumanne. Akitumia maneno yale yale aliyoambiwa mwanzoni mwa kitabu, Yoshua sura ile ya kwanza aya ya 7 na ya 8, Yoshua anasema kwamba kimsingi kazi ambayo Waisraeli walikuwa nayo mbele yao si ya kijeshi, ni ya kiroho. Inahusiana na utii kwa mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa katika Torati. Unafikiri ni kwa nini Yoshua alichukua msimamo mkali hivyo kuhusu uhusiano wa Israeli na mataifa jirani? Yoshua 23 aya 6 hadi ya 8, aya 12 na 13. Hatari iliyoikabili Israeli si tishio la uadui wa mataifa yaliyosalia, bali hatari ya urafiki wao. Silaha zao zisingeweza kuashiria changamoto yoyote kwa Israeli. Hata hivyo, itikadi na maadili yao au maadili yanayopingana yangeweza kuwa na madhara zaidi kuliko nguvu yoyote ya kijeshi. Yoshua anaelekeza fikra za viongozi kwenye ukweli muhimu kwamba mgogoro ambao wamehusika nao kwanza kabisa ni wa kiroho. Kwa hivyo, inapaswa Israeli idumishe utambulisho wake wa kipekee. Katazo la kutaja jina la Mungu, kuapa kwa hilo na kulitumikia au kulisujudia linahusiana na ibada ya sanamu. Katika Mashariki ya Karibu ya kale, jina la Mungu liliwakilisha kuwepo kwake na nguvu zake. Kuomba au kutaja majina ya miungu ya kigeni katika salamu za kila siku au shughuli za biashara kulimaanisha kutambua mamlaka yao, na hilo likasaidia kuwaongoza Waisraeli kutafuta mamlaka yao wakati wa uhitaji. Linganisha na Waamuzi sura ile ya pili aya ya kwanza hadi ya 3, aya 11 hadi 13. Hatari ya kuoana na Wakanaani waliobaki ilihusisha mwelekeo wa kupoteza usafi wa kiroho wa Israeli. Kusudi la mawaidha ya Yoshua si kukuza usafi wa rangi ya ukabila, bali ni kuepuka ibada ya sanamu ambayo inaweza kusababisha anguko la kiroho la Israeli. Kisa cha Sulemani ni mfano wa kushangaza wa matokeo ya kusikitisha ya kiroho ya kuoana na mataifa mengine. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ya kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 ya kwanza hadi ya 8. Katika Agano Jipya, Wakristo wanaonywa waziwazi dhidi ya kutafuta uhusiano wa ndoa na wasioamini. Wakorintho wa pili sura ile ya 6 ya 14. Ingawa katika suala la ndoa zilizokuwepo, Paulo hawashauri talaka kutoka kwa mwenzi asiyeamini, bali anawataka waishi maisha ya Kikristo ya kielelezo kwa matumaini ya kumleta mwenzi huyo kwa Bwana. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 ya 12 hadi 16. Onyo la Yoshua dhidi ya ushirika wenye madhara bila shaka linaongoza kwenye swali la uhusiano wa Mkristo na ulimwengu. Je, tunawezaje kupata uhusiano wenye ulinganifu sahihi na jamii inayotuzunguka? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ni Disemba 16, siku ya Jumanne, mada ikisema mipaka iliyo bayana. Tunaelekea miisho ya robo hii ya 4 ya mwaka 2025. Andaa nakala yako kwa ajili ya kujifunza robo ya kwanza ya mwaka 2026. Mungu atubariki sote na nikutakia wakati mwema.